A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma atammu salati wa afdalu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu mpenzi katika iman, nachukua fursa hii tena kukualika katika darasa letu hili, tukiwa hii leo tuko katika sehemu ya sita ya msururu wa darasa zetu hizi, ikiwa ni darasa ambalo tunajadili historia ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darasa lililopita tuliweza kujadili mbinu ambazo Makureshi walitumia kukabiliana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili iwapo watafanikiwa waweze kumkatisha tamaa Bwana Mtume kutokana na da'wa hii ambayo alikuwa ameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aweze kuacha na kuendelea na mila ambazo walikuwa nazo, mila za kijahilia, na waendelee na ibada ambazo walikuwa nazo ambazo ni ibada za masanamu. Tuliangalia mbinu ya kwanza, tukasema mbinu waliotumia ni al-adha wa ta'dhib, ambayo ilikuwa ni kumuudhi Bwana Mtume na kumwadhibu na kuadhibu wafuasi wake na pia kuwaudhi, ambayo iliposhindikana wakatumia mbinu ya pili ambayo ilikuwa ni atatmi', yani kumshawishi Bwana Mtume kwa kumpa mali ya dunia na kumpa tamaa na utawala na vitu kama hivyo, ambayo mbinu hiyo pia ilifeli. Baada ya hapo waliingia katika mbinu ya tatu ambayo ilikuwa ni at-tahdid, nayo ilikuwa ni vitisho. Wakaanza kumtishia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wale wafuasi wake pia wakawa ni wenye kutishiwa. Anatuambia mwenye kitabu, wa fi hadhihi almarhala khattatat Quraishu limuamarati qatli nabi. Basi Makureshi wakaanza kupanga mbinu za kumuua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa min dhalika muhawalatuhum fi sana thalitha ashara min al-bi'tha wa fi lailati al-mabit allati alima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anna Quraisha tukhattitu liqatlihi fiha fahajara min Makkah ila al-Madinah wa taraka amina al-mu'minin yanamu badalan minhu ala firashihi. Na miongoni mwa mbinu walizozitumia katika kutaka kumuua ni pale walipovamia nyumba yake katika usiku ambayo inaitwa Lailatul Mabit, usiku ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwacha al-Imamu Ali alale katika kitanda chake, naye akawa ni mwenye kugura usiku ule akihamia katika mji wa Madina. Naam, hiyo ni mbinu. Na katika pia walijaribu jambo lingine ni kwamba walimpelekea Abu Talib kijana, wakamwambia sisi tutakupa kijana, mtoto huyu ni mzuri, ikiwa shida tatizo lako ni mtoto, tutakupa mtoto mzuri, kisha tutakupa na mali na fedha nyingi. Fil muqabil, yani kwa badili yake wewe utupe nani? Utupe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili sisi tuweze kumuua na wewe hutapata tabu, kwa sababu wewe utakuwa na nani? Na watoto. Hii yote ilikuwa ni vitisho ambavyo walikuwa wakiyafanya Makureshi kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vitisho vya kumuua na kumwangamiza kabisa, kumalizia maisha yake. Lakini Bwana Mtume hakuacha kulingania. Baada ya hapo waliamua kufanya kitu ambacho kinaitwa muhasaratu Bani Hashim iqtisadiyan wa ijtimaiyan. Waliamua kuwawekea vikwazo Banu Hashim, vikwazo vya kiuchumi na vikwazo vya kijamii au kutangamana na watu wengine. Wanasema baada ya kuwa mbinu hizi zote wamezitumia za mwanzoni Makureshi, lakini mbinu zenyewe zisifue dafu, basi waliketi na wakawa ni wenye kunong'onezana na kushauriana Ni vipi tutaweza kumsimamisha mtu huyu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa mtu huyu kila tutakapozidi kumwacha aendelee na maisha haya, anazidi kuyaponda yale matukufu yetu, na watu kila kuchao wanazidi kuongezeka wale wenye kumfuata, anazidi kupata wafuasi wengi. Kwa hivyo ikiwa tutamwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aendelee na dawa yake hii, basi sisi tutajipata taabani, ima hatuna dini au hatuna wafuasi na tutakuwa ni wenye kupotea. Basi wakashauriana kwamba kwa kuwa mtu mwenye kumlinda sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Abu Talib, wakaamua kwamba kabila lote la Bani Hashim wa min ra'sihim Abu Talib ambaye alikuwa ni kiongozi wao, watawatenga kabisa kutokana na miamala ya kiuchumi. Wanakusudia nini na miamala hiyo ya kiuchumi na pia miamala ya kijamii? Anasema na ilikuwa ni vitu hivi wakaagana kwamba hatutakuwa na uhusiano wowote na Banu Hashim katika mambo haya yafuatayo. Ya kwanza, tahrimu ziwaj min nisai Bani Hashim wa adam tazwiji rijalahum, ya kwamba sisi hatutaoa kamwe kutokana na wanawake wa Banu Hashim, yani isitokee kabila lolote limekwenda kumposa mwanamke yoyote wa Banu Hashim, na pia isitokee kwamba kijana yeyote kutoka katika kabila la Banu Hashim amekwenda kuposa mwanamke mwingine yoyote ambaye si wa kabila la Banu Hashim. Hii wakaweka kwanza ni mukata ya kwamba jambo hili halitafanyika tena kuanzia leo. Pili, adamu shirai lbidhaa, ya kwamba hakuna tena kununua minhum, kutokana na Banu Hashim, au bai'uha lahum, au kununua kutoka au kuwauzia. Yani ya kwanza wanasema hakuna kununua kutoka kwa Banu Hashim, na pili hakuna kuwauzia. Mbinu hii tumeona ikitumika sana katika ulimwengu huu wa leo, na wale mabepari wanapotaka nchi yako ifanye vitu fulani, na wewe useme mimi kulingana na misimamo yangu hii siwezi nikawa na muamala wa aina hiyo hapa kwangu. Wanasema ikiwa hautofanya basi tunaiamuru dunia nzima wasifanye biashara yoyote na wewe, na ikiwa una vitu vyako unaviuza ili upate senti, wanakuambia usiviuze tena vitu hivi. Na ni mambo ambayo yanatokea, na si mambo ambayo yameanza leo wala jana, bali ni jambo ambalo lilitumika hata kipindi kile na Makureshi ili kumfanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aweze kubadili misimamo yake ya kwamba hakuna kununua kutoka kwa Banu Hashim na hakuna mtu kuwauzia Banu Hashim. Ikumbuke kwamba Makureshi walikuwa sio wakulima au wenye shughuli nyingine, na shughuli yao kubwa ilikuwa ni kufanyaje? Ni kufanya biashara. Pili na tatu, wakaweka kusema al-imtinau an muasharatihim au tahadduthi ma'ahum, ya kwamba ni haramu mtu kutengamana na Bani Hashim. Yani ikiwa Bani Hashim wana shughuli zao, wako sehemu fulani, wewe usipatikane sehemu hizo ambazo Banu Hashim wako, wala hata kuzungumza nao pia. Wakawa wamesema mtu yoyote asizungumze na Banu Hashim. Kwa nini? Ikiwa watu watazungumza na Bwana Mtume wataweza kufahamu dini ya Uislamu na wanazidi kumfata. Kwa hivyo kuanzia hii leo ni haramu mtu yoyote kuzungumza na nani? Na Banu Hashim. Basi ilipotokea amri hii kutoka kwa wale vigogo vya Makureshi, basi Abu Talib kwa kuwa alikuwa yeye ndo mkuu wa kabila hili la Banu Hashim, akawakusanya Banu Hashim na akawapeleka katika sehemu ilikuwa ikiitwa Shi'bu Abu Talib. Wakakusanyika pale.
Isipokuwa Abu Lahab miongoni mwa jamii ya Banu Hashim, huyu walikuwa wamepewa relief ya sanctions hizi, yani hizi vikwazo hivi vilikuwa havimuhusu yeye, kwa kuwa yeye alikuwa ni miongoni mwa vigogo vya Makureshi na yeye alikuwa ni mtu mwenye cheo na mkaidi kweli kweli. Ndipo unaposoma katika sura ile tabbat yada baada a'udhu billahi minash shaitani rajim tabbat yada abi lahabin watab ma aghna anhu maluhu wama kasab, yani pana kuangamia kwa mikono miwili ya Abu Lahab, naye amekwisha angamia. Huyu ndiye alikuwa mkaidi huyu kutokana na Banu Hashim, mojawapo wa ammi zake Bwana Mtume, lakini alisamehewa na Makureshi kwa kuwa alikuwa ni mkuu wao. Kuwa ngumu kabisa kwa Banu Hashim, manake ilifikia kipindi wakawa hawana hata vyakula na watoto wanakosa lishe na watu wamekuwa wembamba na nini. Ilifikia hali ya kwamba mtukufu wa daraja na familia yake hii ya Banu Hashim na watu wa Bani Hashim wanakula mpaka nyasi zilizokuwa ziko katika pande hizo, kwa kuwa wamekosa vyakula na wamekatwa kabisa, hakuna mwenye kuwasemesha, hamna mwenye kuwauzia wala mwenye kuwanunua kutoka kwao, isipokuwa mara moja moja tu kwa siri ilikuwa ikitokea bahati, anakwenda mtu ananunua kwa muamala, na mara nyingine watu hawa hawapatikani. Hapa ndipo tunapoangalia dauri kubwa ya Abu Talib alayhi salam na Khadija alayha salam katika kuhifadhi Uislamu. Na Khadija alitoa mali yake yote katika kipindi hiki kuhakikisha chochote ambacho kinaweza kikapatikana na kikanunuliwa kwa ajili ya Banu Hashim kinanunuliwa, na Abu Talib akihakikisha kwamba yoyote katika Banu Hashim ambaye atakuwa na misiba, atakuwa na kero, yeye atasimama kumlinda na kumtetea. Hizi zote zikiwa ni juhudi walizozitoa watu hawa wawili watukufu katika kuhakikisha kwamba Uislamu unabakia, Uislamu unaenea na taa na mwangaza wa Mwenyezi Mungu hauzimwi. Hapa unapokuja kupata kwamba hata watu wa kawaida walikuwa na dori kubwa katika Uislamu na katika kuhakikisha Uislamu unasimama. Na sote mpaka siku hii ya leo, ikiwa una chochote kile ambacho unaweza ukakifanya kwa ajili ya Uislamu, basi unatakiwa uwe ni mwenye kusimama na kutekeleza kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kusaidia Uislamu. Anasema wa baada mudhi 3 sanawat, baada ya kupita miaka mitatu, ala almuqataa, baada ya kukatwa Banu Hashim, taraja ba'dhu min man amdha ala wathiqatiha, baadhi ya wale waliokuwa wametia saini makubaliano hayo ya kuwafanyia tahrim Banu Hashim, ya kuwakata Banu Hashim, wakalegeza msimamo wao walipoona hali za Banu Hashim zimekuwa ni mbovu zaidi, na hali walikuwa wamefika Banu Hashim ni hali ngumu sana, ambayo hata kwa mustawa wa binadamu pia inakuwa jambo lile ni la aibu kuwafanyia ndugu zao. Basi baadhi yao waliona haya na wakawa ni wenye kufanyaje, kurejea katika msimamo ule, wakawa wanauangalia kwa jicho mwingine na wakafuta makubaliano hayo. Na pia miongoni mwa jambo lililofanya wafute makubaliano hayo ni kwamba lile wathika waliokuwa wamelitia saini, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja akaeleza kwamba wathika ule tayari umeshaliwa na mchwa, yani haupo tena. Na walipokwenda kweli kuhakikisha sehemu ambayo walikuwa wameiweka, wakapata hakuna tena, yani waraka ule ndo umeshatoweka. Basi wakastaajabu kwelikweli, na baadhi yao ndio iliwapelekea wakalegeza msimamo ule na kuwaruhusu Banu Hashim waweze kurudi na kuishi maisha ya kawaida japo kwa tabu. Hiyo ilikuwa ni mbinu ya muhasara ya vikwazo ambavyo walijaribu kuwekea Makureishi Banu Hashim na kuwatesa pia, ili kuweza kuwarudisha katika njia ambayo walikuwa wakihisi wao ni ya sawa, ambayo ilikuwa sio njia ya sawa, na kuweza kumshawishi Bwana Mtume atoke katika njia ambayo walikuwa wameamrishwa na Mwenyezi Mungu na arejee katika njia ya upotofu ambayo pia hawakufua dafu. Mbinu ya mwisho waliotumia Makureshi ni at-tabaid, kuwafukuza au kuwahamisha wale waliokuwa wakisema sisi ni Waislamu na wakamwamini Bwana Mtume, wakawaambia basi hapa Maka hatuwataki tena, basi ondokeni. Wa fi hadhihi almarhalatu, Makureshi katika marhala hii au katika hatua hii, katika stage hii, walikaa na wakapanga ni jinsi gani au sha'ara rasul, Mtume alihisi sallallahu alayhi wa ali bikhatar, ya kwamba hatari imekuwa kubwa zaidi ambayo inaelekea na Makureshi wamezidi, kwa sababu mambo sasa hivi wanayofanya ikiwa hawatuangalia wataua wote. Basi aliweza kuamrisha baadhi ya masahaba wake kuelekea Habasha au Ethiopia kwa lugha zetu za kileo, wakiongozwa na Jafar at-Tayyar, akiwaambia nendeni kule Habasha, kuna mfalme ambaye ni mfalme mwadilifu na hawadhulumu watu hivyo hivyo. Huyu alikuwa ni mfalme Najashi. Mfalme huyu aliweza kuwakirimu wale masahaba walipofika, akawauliza, niambieni habari zenu ni vipi kule? Akamwambia, sisi tumekimbia huku tunafatwa na tatizo letu kubwa ni kwamba tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tumekataa kuabudu masanamu. Basi yule mfalme akawa ni mwenye kuwatetea. Basi Makureshi waliweza kuwafata watu wale na wakaenda mpaka kwa mfalme Najashi wakimwambia kwamba watu hawa wanamtukana hata Nabii Isa alayhi salam, wakijua kwamba mfalme Najashi ni mtawala wa Kikristo kipindi kile, na wakisema kwamba watu hawa wanamtukana Isa alayhi salam, basi itakuwa hawatopata hifadhi tena na watatolewa wale waliokuwa wakisema ni Waislamu na wakachukuliwa na wale Makureshi na wakaadhibiwe mpaka wafe. Lakini alipowaita mfalme Najashi alikuwa si mtu wa kuchukua hatua hivi hivi, akawaita wale masahaba na kuwauliza, je, ni kweli nyie mnamtukana Isa alayhi salam au nadharia yenu ni ipi kulingana mnapomuona Isa alayhi salam, Yesu ni nani kwenu? Basi Jafar akawa ni mwenye kusoma baadhi ya aya katika Suratul Maryam, akamweleza sisi kwanza tunaitakidi ya kwamba Isa alayhi salam ni mtume, ni nabii, na nabii yoyote maadamu ametoka kwa Mwenyezi Mungu anapaswa kuaminiwa na kuheshimiwa na kuitakidiwa kwamba ni mtu mtukufu. Basi walipoona kwamba dini ya Uislamu kweli ni dini ya hivi, ule Najashi akasema basi watu hawa siwezi nikawapa, na nyie mmesema uongo kwamba watu hawa wanatukana. La, dhahiran ni kwamba watu hawa hawamtukani Nabii Isa alayhi salam na ni watu wanamtukuza. Basi wale Makureshi wakatoka pale wamehuzunika ya kwamba sisi tumeshakosa na watu hawa wameshahama. Na huu ndio ulikuwa mwanzo wa uhamisho, na uhamisho wa pili ukawa ni wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka katika mji wa Makka na kwenda katika mji wa Madina. Lakini kabla ya hapo kuna baadhi ya matukio muhimu yaliyotokea ambayo yalichangia pakubwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugura Makka na kwenda katika mji wa Madina. Ni matukio yepi hayo yaliyotokea? Insha Allah tutaweza kujadili katika darasa zetu ambazo zitafuatia. Kufikia hapa sina la ziada ila kukuaga kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Masomo ya Tarikh sehemu ya 6. Mbinu ya tatu, vitisho. Makuraish walitumia mbinu ya vitisho au kuwatisha watu, kama vile kupanga kumuua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili kuzuia kuenea kwa dini ya Kiislamu. Mbinu ya nne walioitumia Makuraish ni vikwazo vya kibiashara na kijamii. Vikwazo hivi viliendelea kwa muda wa miaka 3. Vikwazo vyenyewe vilikuwa vinahusu kabila la Banu Hashim Pamoja na watu waliokubali dini ya Kiislamu. Vikwazo hivi vilikuwa vinahusu kabila la Banu Hashim pamoja na watu walioikubali dini ya Kiislamu. Abu Lahab alikuwa hayumo ndani ya vikwazo hivyo. Mbinu ya tano ilikuwa ni kufukuzwa, yani kumfukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wake kuondoka katika mji wa Makka na kuelekea Habasha au Madina.